Wakili Peter Kibatala, tuko na rais wangu mstaafu Dr. Rugemeleza Nshala, ambao katika maombi namba 431/01 mwaka 2019 aliyekuwa wakili ambaye sisi bado tunasema basically ni wakili Fatma Karume ameleta maombi ya marejeo akipinga uamuzi wa Mahakama Kuu ambao ulitolewa mwaka 2019 na jaji kiongozi wakati huo Dr. Eliezer Feleshi wa kumfungia wakili Fatma Karume kwa sababu ya kile kinachosemekana ni maneno yasiyofaa au lugha isiyofaa iliyotolewa kwa njia ya maandishi katika hoja za mabishano ya kisheria katika shauri la Ado Shaibu dhidi ya Rais John Pombe Magufuli na mwanasheria mkuu wa serikali, ambao lilikuwa lina challenge, linapinga uteuzi kwa Dr. Adelardus Kilangi kama mwanasheria mkuu wa serikali, Kilango kama mwanasheria mkuu wa serikali, kwa kigezo kwamba alikuwa hana sifa za kuteuliwa. Sasa katika mabishano ya kisheria inasemekana wakili Fatma Karume walitoa ripoti wenzetu wa upande wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa maana Solicitor General, wakili mkuu wa serikali, kwamba alitumia lugha isiyofaa Fatma Karume, na Jaji Feleshi akamsuspend Fatma Karume akisema kwamba swali lile kwenda Mahakama Kuu. Sasa kilichotokea Mahakama Kuu ni swala lingine, tutajadili siku nyingine, lakini kwa leo kilichosikilizwa ni maombi ya marejeo ambayo wakili Fatuma ameyaleta, msingi wake mkuu akilalamikia kwamba uamuzi wa Dr. Feleshi, jaji kiongozi wakati huo, ulifanywa bila kuzingatia misingi ya haki za kusikilizwa. Alitumia kifungu cha 22 kifungu kidogo cha pili b cha sheria ya mawakili ambayo kinampa jaji wa Mahakama Kuu haki ya kumfungia wakili aliyeko mbele yake, lakini sisi tunasema hapana, pamoja na kwamba haki hiyo anayo jaji, lakini lazima azingatie misingi ya kumsikiliza mhusika, wakili mhusika aliyeko mbele yake, kitu ambacho hakikufanyika, hakuna ubishi, hakikufanyika mbele ya jaji kiongozi wakati wa Dr. Feleshi. Sasa yalikuwa yanajadiliwa ni mambo mengine, iwapo kifungu hicho kinatoa haki hiyo ya kusikilizwa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tumesikilizwa mbele ya majaji watatu, jopo la majaji watatu ikiongozwa na Jaji Mwarija, na tumejadili kesi ya msingi pamoja na mapingamizi ya awali yaliyoletwa na wenzetu upande wa serikali, na mahakama imejiahirisha mpaka itakapotoa uamuzi kwa tarehe ambayo tutaarifiwa na msajili. Kwa kama nilivyosema, niko na wakili mwenzangu senior Dr. Nshala. Kwa hiyo ni namna hiyo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.